Kuna mmoja nikamwona mchezaji mmoja pale kwa Harris juu. Yule mchezaji anaongea Kiingereza na Kiarabu. Tisha ndio wachezaji wenyewe wanaaminika sasa. Anaongea Kiingereza na Kiarabu.
Nani?
Kwa jina kidogo kanitoka, nimelisahau jina lake. Lakini kaambiwa mzee Mpili mchezaji wako yule pale, kamsalimie. Nikaenda kumsalimia kaka katika kochi. Kule juu kwenye ghorofa 10. Alafu kule juu ghorofa 10 nikaja kumuona huyu mpumbavu naye kaja pale anataka anapati. Sijui ndo Harris kamsajili. Nakumbuka Ramadhani huyu nani huyu aliondokaga Yanga akaenda Simba tena. Rafiki yake sana Mo. Nimemkuta kaona aibu kuniona mimi. Aibu wallahi, aibu kaona aibu kaniona mimi. Mimi nilitoa location zangu nasema huyu Ajibu.
Hii juzi ukaenda kumkuta Ajibu.
Juu ya ghorofa 10. Maana mimi nilitoka kule kwako pale saa zile nikabidi niende pale, nikaona Harris nimepanda juu. Nikamwambia bwana mimi naondoka. Akasema mzee Mpili wewe unafanya vibaya bwana, kakasirika kweli kweli. Alikasirika yule sekretari wa kike yule. Akakasirika kweli kweli, kwani unaondoka mzee Mpili umsubiri? Nikamwambia nitarudi tena. Lakini hakuamini. Mimi nikachukua taxi pale na jamaa yangu huyo hapo. Huyo nilipanda naye juu, huyu nilipanda naye juu. Nilipanda naye juu ghorofa 10. Nikamwambia bwana tuende zetu bwana, unachelewa nini bwana, mimi na mambo mengi. Azamu nishapigwa simu na Awazi ananiita tuondoke. Unaona hiyo? Awazi ananiita Azamu. Kwa nini tunachelewa? Matokeo yake tukashuka. Yule bwana akanisikia tukashuka. Bwana akaniambia bwana tusije na mguu tuchukue taxi. Nikamwambia kweli hapa tutachelewa mbali. Awazi ninaweza kumkosa, nikimkosa nishapoteza programu yote, nishapoteza programu yote. Matokeo yake nikabidi chukue taxi, tukafika mapema. Awazi nikamwona ofisini. Alhamdulillah. Alichonitia akanifahamisha. Unaona, kwa sababu nilipokwenda pamoja alitoka, lakini aliporudi nafikiri niliongea naye vizuri na ikabidi mambo yangu alichonitia akanieleza, kwa sababu sifichi. Alichonitia, alinitia Babu Saidi Bakhresa yuko Uingereza. Babu Saidi kafurahi sana nilivyotonga madongo na Babu Saidi, alafu nilikuwa kwenye mibia ya watoto wake. Nikamwambia dua Mungu amuafu kutokana na maumivu yake ya mwili wake, Mwenyezi Mungu amponyeshe kwa hali ilivyo. Mimi nikapiga dua nzuri tu basi. Mzee Saidi kafurahi, akamwambia Awazi, Babu Haji nimemuona kwa hali ilivyo, nakwambia mpe pesa za kula huyo, fahamu. Sasa Awazi ndio alikuwa anataka bwana, mimi nilikuwa nakutafuta mzee, mzee kapiga simu Ulaya kakuona kwa hali ilivyo, kuna mzigo wako hapa. Kweli nimepewa mzigo, nashukuru alhamdulillah.
Shilingi ngapi?
Hela hiyo siri yangu bwana, nikutajia wewe shilingi ngapi? Wanaleta madongo. Baba, huo mtihani siwezi kusema.
Asikuombe mzee Mpili, nitajie tu bwana.
Nikapewa hiyo hela. Sasa mtu mimi akiniona na vitu vya Azamu anafikiri mimi pale Azamu bado nimeisha.
Nyingi kama ya Manara.
Mimi Azamu bado nakula. Nashukuru Mungu. Na ulaji mimi nakula kwa ajili ya mzee mwenyewe. Umeniona basikeli ya Azamu leo? Umeniona nayo? Kanunua, mimi nanunua basikeli ya Azamu. Mimi nimepewa na bosi ile. Bosi wa Azamu ndio kanipa basikeli, namshukuru Mungu. Salumu kanipa basikeli ile. Namshukuru. Sasa kufuta na hali halisi baba. Ukimchukua tu umtie Yanga. Sasa Ajibu hajafanya vizuri pale.
Mbona Ajibu alikuja na akafanya vizuri Ajibu kipindi kile?
Ajibu nafiki bana. Sasa hebu nasema Ajibu sijui nitaka kurudi huyo. Sasa unakuja kuleta Ajibu wakati gani? Wakati rafiki yake Mo.
Kwa tunampokea au?
Bosi. Mimi Ajibu nilikuwa sina liza naye. Hata hivyo bado niko kazini. Niko kazini sana. YSM nilikuwa nitaka kumwambia, lakini bahati mbaya sikupata muda kuonana naye vizuri nimwambie. Lakini alipokuja Ajibu nimemkuta juu ndani ya JSM ghorofa ya 10. Kwa Ajibu yuko hapo. Alionambia sekretari Mzee Haji yule pale, Ajibu mchezaji wako kaja kwa jinsi alivyoniona yeye mimi Ajibu katayari. Katayari kweli kweli. Alikuwa na huzuni huzuni. Mara anasema mimi naaga bana, mimi naondoka. Kaongea kauli niko pale pale mbele yangu.
Tukumsalimia?
Tumesalimiana pale, kanisalimia yeye, kaniamkia, niitikia. Lakini Ajibu watetesi ambali nimesikia kasajiliwa Yanga. Lakini kutokana na misingi ya wanachama wa Yanga wengi Ajibu hawantaki. Wengi hawantaki kurudi Yanga Ajibu.
Kwa nini sasa?
Ndio nakwambia Ajibu hafai, watu hawantaki kwa sababu ana madudu mengi. Alafu kuna kipindi fulani alitukana sana watu wa Yanga. Sasa hivi kitu unatukana watu wa Yanga alafu urudi tena pale Yanga wakati gani? Watu kama wana hela wakasajili wachezaji wenye maana. Ajibu mpira hamna kazi pale bana. Mpira wa Ajibu ana mpira. Ajibu aliwahi kumshawishi huyu nani kocha aliondoka huyu nani huyu Zahera. Bwana wende TP Mazembe.
Mpira wako utapanda, utachukua chati, wakiuona utachukuliwa pale, utaondoka. Kashindwa. Sasa wewe mchezaji unaogopa mazoezi, mchezaji gani? Si balaa hilo. Unaongea unataka mazoezi yale kwa fiongo fiongo tu ya kipuuzi, nitakusaidia. Huwezi kwenda. Wezi hao wanapiga mpira leo. Pamoja wengine wanafungwa matimu yao, waliotoka Yanga wanapiga mpira Ufaransa.